Ni changamoto kubwa sana kama tulivyoona nyumba zinavyopata matatizo.
Alliance.
Lakini matatizo yanaletwa na huo mto pia ambao si sehemu ya hii shughuli ambayo tumekuja kuikagua.
Changamoto Dar es Salaam ni nyingi sana.
Sasa tukianza hii alafu baadaye tuweze kufata ile nyingine. Maana tunakwenda kwa mujibu wa mfuko tulionao.
Sawa.
Lakini nilitaka uitazame hii changamoto tukirudi Dodoma, ili hata tukiyaongea haya uwe na picha tayari.
Sawa. Kwenye sawa.
Ndio madhumuni makubwa sasa.
Basi mimi na
Linde. Mimi naitwa Dama Samola Lusangija, ni diwani wa kata ya Kijitonyama. Barabara hii ambayo tumeipitia leo ni muhimu sana kwa wananchi wa Kijitonyama kwa sababu inaunganisha kata ya Kijitonyama na kata ya Makumbusho. Na tutambue kwamba hospitali ya rufaa ya Mwananyamala iko hapa ng'ambo. Kwa hiyo barabara hii ikifunguka ni dakika 2 kufika pale hospitali ya Mwananyamala. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wananchi wote wa Kijitonyama kwa sababu inawalazimu hata wanapopata mgonjwa wazunguke kata ya Tandale ndio warudi kuja Mwananyamala. Au wazunguke kata nyingine kule za Mikocheni na Mwananyamala ndio warudi pale hospitali. Kwa hiyo tunahitaji sana na lakini pia kama ulivyoona hapa tuna huu mto Kijitonyama hapa. Barabara hii ikifika wakati wa masika kwanza inakuwa hapa ni mafuriko. Inachangiwa sana na huu mto Kijitonyama. Unaweza ukauona mdogo, lakini nyakati za mvua ni mkubwa sana. Unapokea maji yote ya kata ya Sinza yanavushiwa pale Sinza Mori, kuna daraja jipya limejengwa kupitia ile Shekilango Road. Haya maji yanavukia pale kutoka kata yote ya Sinza kule Ubungo yanaingia Kijitonyama, yanakuja na huu mto. Kwa hiyo huu mto tunaweza tukauona ni wananchi tu wameufinyafinya, lakini ni mto mkubwa sana wakati wa mvua hapa kaliki. Kwa hiyo tunaomba pia kwa busara zako serikali ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ni sikivu, isikie pia kilio hiki cha wananchi wa Kijitonyama juu ya haya mafuriko, kwamba hata angalau kwenye DMDP ya awamu ya pili hiyo itakayokuja ambayo ni ya mito na mifereji, basi mto huu uweze kuangaliwa. Sio mrefu sana kwa sababu unakadiriwa kuwa na wastani wa kilomita 3 mpaka 3.5. Kwa hiyo sio mto mrefu sana kama mito mingine. Ni issue tu ya kuanzia ni ujenzi wake pale Sinza, unakuja unaungana na mto Ng'ombe pale daraja la Kisiwani nani tulipovukia wakati tunakuja hapa kwenye zahanati ya Makumbusho, tumevuka pale, kuna daraja pale mto Ng'ombe.
Tulipotoka.
Huu mto unaingilia pale. Kwa hiyo ni kitendo cha kujenga na kwenda kuunganisha pale mto Ng'ombe.
Mheshimiwa, nimekusikia.
Asante.